Ni miongoni mwa watu ambao waliwekeza kwenye kampuni hiyo, wengi wakiwa ni wastaafu wa mashirika na taasisi mbalimbali za kiserikali ambao wamejiunga na kampuni hiyo tangu mwaka 2020 kwa sharti la kianzio kisichopungua shilingi milioni 23. Katika uwekezaji wao wako waliowekeza hadi shilingi bilioni 1, lakini sasa kiza kinene kimetanda mbele yao. Jengo unaloliona ndani yake ndipo kulikuwa na ofisi za Best Capital Management, kampuni ambayo ilikuwa inajihusisha na masuala mbalimbali ya uwekezaji. Na watu wengi walijitokeza kwa ajili ya kuwekeza na baadaye waweze kupata faida maradufu kulingana na fedha ambazo walikuwa wanaziweka. Na kampuni hii kwa kuanzia ilitakiwa uanze na mtaji wa shilingi si chini ya shilingi milioni 23, ambao wengi wao waliweka zaidi ya fedha hizo. Lakini ofisi yenyewe kwa sasa haipatikani tena katika jengo hilo, jambo ambalo wanachama wanadai kwamba hawajui ofisi zilikohamishiwa, na huku kupata taharuki ya kwamba tayari hawametapeliwa fedha ambazo walikuwa wameziweka, jambo ambalo limewasababisha na kujitokeza mbele ya waandishi wa habari kuiomba serikali kuingilia kati ili mwekezaji aweze kupatikana na hatimaye aweze kurudisha fedha za waliokuwa wamewekeza awali.
Katika kufuatilia TRA nikagundua kwamba kweli walikuwa wanalipa baadhi ya kodi ambazo ni withholding tax. Katika hali kama hii nikawa convinced, nikaamua kuwekeza kiwango cha kwanza. Nimekwenda na hiyo vizuri kwa miezi 6, nilikuwa nalipwa kama kawaida kila mwezi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba tunaendelea vizuri, nikatafuta pesa zingine ambazo ni mkopo pia nikazipeleka. Lakini baada tu kupeleka zile pesa za pili, kampuni ile ikaanza kusuasua. Tukawa tukienda ofisini, huwezi kukutana na mtu ambaye ni mhusika mkuu. Utakutana na wafanyakazi wa ofisi, mara unaambiwa hivi, mara hivi. Ukitaka kukutana na mkurugenzi anakuambia tukutane nje ya ofisi. Kwa hiyo kukawa naanza kuwa na hali fulani ambayo ni ya sintofahamu.
Kutoa taarifa polisi, na baada ya kutoa taarifa polisi, kuna baadhi ya watu walikamatwa wa BCM na wakawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, hilo swala nafikiri polisi walilishughulikia na huyo mtu. Kuna baadhi ya mali za BCM zilikamatwa na kupewa baadhi ya wale waliokwenda kulalamika. Sisi viongozi wetu walikwenda kwenye kitengo kinachohusiana na makosa yanayohusiana na mitandao ya kifedha, kwenye kitengo cha FIU, Wizara ya Mambo ya Ndani, tangia mwezi wa 8 wa mwaka 2022, lakini hadi leo hakuna hatua zozote ambazo tumeweza kuziona zikitekelezwa. Tunamwomba Mheshimiwa Rais wetu Samia Hassan Suluhu, yeye binafsi aweze kuchukua jitihada za kuhakikisha hawa watu waliodhulumiwa basi pesa zao zinarudi.
Hii sio mara ya kwanza kwa utapeli wa aina hii kufanyika, ambao baadhi ya kampuni zimegundulika na kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.